सालगिरह।
E bwana, hiki ndio kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea baada ya familia kutoka ndani.
तुम जो चाह
Walikuja wakashuhudia, kumbe kulikuwa kuna rekodi ambayo iliandaliwa special kwa ajili ya surprise ya siku ya maadhimisho ya ndoa yao, maadhimisho ya harusi yao.
कान भी।
Mwanamama alipotoka kule akisikia sauti ya mume wake, akijua basi anakuja kumuona mume wake, lakini kumbe ilikuwa ni rekodi tu.
Je.
Sasa wanajiuliza maswali, hii rekodi nani kaileta hapa?
लगा दूंगा।
Eh? Hii rekodi nani kaileta hapa? Hii video tape nani kaleta hapa? Sasa mara ghafla
साल में तुमने इतने प्यार से, इतने स्नेह से इस घर को, इस परिवार को बांध के रखा है।
basi mzee mzima alikuwa anazungumza, anasema ya kwamba hii ndio siku ya pekee ya ndoa yetu mimi na wewe, na nilikuahidi ya kwamba sitokupa zawadi, lakini nitakupa zawadi kubwa sana. Najua kuna neno nalipenda sana nilizungumze mimi, nitalizungumza siku hii ya leo, kwa kuwa wewe ndio mke wangu kipenzi na ninaijali sana familia yangu.
वही करने जा रहा है।
Kuna kauli moja waga anapenda kuizungumza, kuna staili moja anapenda kuizungumza huku akiwa amebana mdomo kama mzee.
थी ना, मैं अंग्रेजी में अपने प्यार का इजहार करूं।
Basi anasema siwezi nikatumia lugha ya Kiingereza kukuonyesha kwamba nakupenda, lakini bado mimi nitakupenda na nitabaki na wewe siku zote.
I love you Sadhana,
I say.
I love you, I love you.
Basi mzee mzima alimwambia kwamba nakupenda Sadhana. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Excuse me ma'am, Prabhat sir ने हमसे कहा था कि एनिवर्सरी के दिन ये recording
Basi baada ya pale kuna vijana walikuja akamwambia samahani sana ma'am.
surprise
Anasema hii rekodi tuliambiwa na Prabhat ya kwamba itakuwa ni surprise baada ya kuazimisha maadhimisho ya ndoa, lakini ndio hivyo tena, yameshatokea majanga, tuwape pole, samanini sana.
आपसे।
Wale vijana wakaondoka, wakaacha kilio katika hii familia. Mama alipaza sauti kwa kasi hatari. Hapa ndipo anagundua kweli mume wake amepoteza maisha. Muda wote mama alikuwa hana uhakika kwamba mume wake amepoteza maisha. Sasa hapa ndipo amegundua kwamba mume amepoteza maisha. Ndipo mama alipofuta sinduri, akakata na cheni ya ndoa. Unaona? Akaamua kuvunja na zile bangili zake maskini. Mama ndo anagundua kwa sasa kumbe hana mume. Mume kapoteza maisha. Aliamua kupasua pasua zile cheni za zile bangili za ndoa. Aise, ni hatari sana. Aise. Ikabidi wamuwai kwenda kumsitisha katika lile jambo. Lakini mzee mzima Vijay alikumbuka kauli moja. Kuna siku aliwahi kumuuliza kaka yake, kaka, hivi hebu niambie, upendo wangu mimi na wewe kikomo chake ni wapi?
की जिम्मेदारी।
Kaka akamwambia kwamba mimi siku nikiwa siko duniani, wewe ndo unatakiwa kuwa baba, unatakiwa uilee hii familia. Vijay ndo anakumbuka hiyo siku kaka yake alimwambia hivyo. Baada ya Vijay kukumbuka hivyo ya kwamba kaka alimwambia kwamba siku mimi nikiwa sipo duniani, wewe ndo unatakiwa kuwa baba. Mahali ilipokuwepo picha ya kaka yake, Vijay akaenda akasimama mbele ya ile picha, alafu kwa hapo mbele iko familia yake. Vijay anasimama kama ndio baba wa familia hii kuanzia sasa. Vijay anashika nafasi ya kuwa baba wa familia. Sasa mimi najiuliza maswali, kwa mtu aliyepoteza maisha ya mtu huyu akifumwa na huyu jamaangu, nini kitakachofuata? Vijay kwanza ananyanyua shingo yake. Kwa sasa anajivika ubaba wa familia hii. Potelea mbali. Ilipokuwa inalia ile saa, alam ilizimwa pale pale. Mzee mzima anafumbua jicho. Baada ya kufumbua jicho, aliamka kama ifuatavyo. Anataka kufanya nini Vijay? Kila inapofika majira ya muda huu, kaka huwa anaamka anakwenda kuongoza ibada kwa ajili ya familia.
Wakati alamu inalia, mzee mzima, kumbuka alichoamua kufanya, alifanya kitu kimoja. Kwanza kabla ya yote, ilibidi kwanza kwa ajili ya kuweza kujisafisha. I say. Bwana mzee mzima alipuliza, watu wakashangaa. Imekuwaje leo tena? Vipi hapa tena? Vijay anaendesha ibada kama baba wa familia mapema sana.
ये क्या अनर्थ कर रहे हो विजय?
Kitu gani unachokifanya Vijay?
घर में पूजा नहीं की जाती।
Unafahamu kabisa kwamba kaka hayuko hapa katika hii nyumba. Hatuwezi kufanya ibada tena. Wewe unafanya hivyo kwa sababu gani?
अरे पाप लगेगा।
Nini kimekukuta?
और पुण्य के लिए नहीं कर रहे थे,
Anaambia mpaka dakika hii
ना ही हम धर्म और परंपरा के खिलाफ हैं।
hakuna mtu anayeweza kuvuruga taratibu za familia yetu kuanzia sasa.
को
Mimi ndo baba wa hii familia na mimi ndo kiongozi wa hii familia, na mimi nitafuata yale yote ambayo kaka alikuwa anatakiwa kuyafanya, na nitahakikisha natimiza kila alichokuwa amekiazimia kaka katika hii dunia, nitakifanya.
आते हैं बस।
Tumeelewana? Akageuka. Hivyo ndivyo jinsi alivyoamua. Atafuata nyayo za kaka yake zote, kila kile alichokuwa anakitaka sasa Vijay anakwenda kukitimiza.
Aggu,
Agu,
तुम अपना बैट उठाओ और ऐसा खेलो कि तुम्हारा खेल सबके सर चढ़कर बोले।
nyanyua begi yako. Mchezo wako ulikuwa ukiucheza shule wa cricket, endelea kucheza siku zote kama kawaida. Usiogope chochote na hatimaye ndoto zako zinakwenda kutimia.
हमें पूरा भरोसा है कि हमारे अग्गू को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता।
Naomba uniamini. Hakuna atakayeweza kusubutu kukuzuia wewe kutimiza malengo yako ambayo ulikuwa umeyapanga. Akamcheki na mtoto wa kaka yake.
तुम बब्बन और बाकी सारे लौंडों को इकट्ठा करो और पूरा गांव या जंगल छान मारो। भैया का फोन कहीं तो गिरा होगा, हमें वो फोन चाहिए।
Sasa alimpatia amri na kumwambia kwamba mtu aliyesubutu kupiga simu juu ya kifo cha kaka yangu nahitaji hiyo simu haraka iwezekanavyo. Akageuka nyuma, mtoto huyu hapa. Akamgeukia. Akamnyoshia vidole.
एक उंगली चुनो।
Akaambia chagua. Chagua. Mtoto akashika kidole hiki.
जानते हैं आपने कौन सी उंगली चुनी है?
Unajua ni kwa nini umechagua hicho kidole?
उंगली जो कहती है कि वसु कल से रोज स्कूल जाएगी।
Kitu ambacho utakachokisema wewe, kama ni kwenda shule, kwenda sehemu gani utakwenda, na hakuna mtu atakayeweza kukuzuia, na utasoma mpaka kumaliza, na hakuna atakayeweza pinga ndoto zako.
प्रभात भैया का नाम रोशन करेगी।
Hatimaye kwa sasa jina la kaka yangu Prabhat na kwenda kulipa mwanga. Na kwenda kulipa mwanga. I say. Hicho ndo kiapo cha mzee mzima wanamuita Vijay. Familia yake yote kwa sasa itakubidi waungane naye. Vijay anabeba jukumu la kuwa baba wa familia kuanzia sasa. Aliikumbatia familia yake yote, ndio hii hapa mzee baba. Unadhani ni kitu gani kitakachofuata katika episodi ya 21? Twende sambamba, usio na pressure. Ndio kwanza tuko katikati ya episodi ya 20. Mnyaturu yuko mitamboni hapa mzee baba, hakuna kinachoharibika. Huu ni mrisi wa Janana na nakuahidi huu ni moto mzee baba, sikwambie mtu. Haya, wakati muda huo mzee mzima anakuja huko ofisini, anapeleka macho, anashangaa, mbona kaka yake huyu hapa? Vipi hapa?
Vipi hapa?
मैंने कहा था ना विजय
Nilikuambia nini Vijay?
कि तुम्हें समझदार बनना होगा,
Ya kwamba lazima uwe mwelewa sana.
जवाबदारी संभालनी होगी।
Sasa naona jibu sasa na umelipata baada ya kuwa mwelewa.
इतना बड़ा कंधा ईश्वर उसे,
Akaambia nimekuachia familia kubwa sana ya kubidi uilinde hii familia.
लेकिन अब तुम्हें सीखना
Lakini bado kuna kitu kimoja ambacho ulikuwa unatakiwa ujifunze sana kupitia mimi, ni kusoma vitabu vya sheria na uhakikisha kwamba unakuwa mwanasheria mzuri sana.
दार बनना, इस घर की जिम्मेदारी संभालनी है।
Unatakiwa kulinda nyumba, na sio kulinda nyumba peke yake, unatakiwa kulinda hata wananchi.
भैया,
Kaka,
हम सब कुछ सीख लेंगे भैया,
nimejifunza yote ya kaka.
बिल्कुल आपकी तरह बन जाएंगे।
Yaani nitafanya kama ilivyokuwa wewe kaka, usijali.
मगर हमें ये सब अकेले नहीं करना भैया,
Kaka, kumbuka kwamba siko peke yangu.
हम अकेले ये सब नहीं कर।
Siwezi kuwa peke yangu kaka, natamani lakini huko utakuwa peke yangu, tutakuwa na wewe pamoja.
घर वालों के सामने तो हम जैसे तैसे खुद को संभाल लेते हैं,
Anasema kama jinsi ulivyokuwa unafanya kwa wanakijiji wote kwa ajili ya kuweza kuwalinda, nami nakuahidi ya kwamba nitawalinda vile vile.
अंदर से टूट चुके हैं भैया,
Nitafanya kila kitu kaka, haitojalishi kwamba hauko pamoja na mimi.
हम अकेले नहीं कर पाए।
Siko peke yangu kaka, nakuomba tafadhali kuwa na mimi.
वापस आ जाइए भैया, हम आपके बिना नहीं जी।
Naomba urudi haraka kaka. Naomba urudi kaka, peke yangu sitaweza kushinda.
वापस आ जाइए,
I say.
वापस आ जाइए, वापस आ जाइए।
Alienda kule ase ni kiti ndio kiko peke yake, kakake hayupo.
Vijay,
Lakini wakati analia ghafla alisikia sauti anaimba Vijay. I say. Alimlilia sana shemeji yake. Alimlilia sana shemeji.
पूरी दुनिया जियो की जीव है।
Kwa nini nimebaki peke yangu? Kwa nini kaka ameondoka akaniacha mwenyewe? Kwa nini kaka ameondoka akaniacha?
अरे भैया,
Kwa nini kaka akafa?
अब मुझे क्यों?
Kwa nini kaka akafa nakuuliza?
हमारे भैया कहाँ है?
Yuko wapi kaka yangu? Nakuuliza Vijay!
तुम्हारे भैया कहीं नहीं गए, यही हैं।
Kaka yako hajaondoka. Yupo hapa.
वो आज भी जिंदा है, किताबों में, इस घर की हवाओं में, कण कण में।
Kaka yako yuko hai. Yuko ndani ya kitabu. Yuko ndani ya hii nyumba. Yuko hapa hapa kwenye masikio yako.
उनका प्यार, उनकी चेत।
Yuko ndani ya upendo wako, yuko ndani ya furaha yako, yuko ndani ya pumzi yako. Kaka yako yuko kila mahali.
तुम्हारे भैया तुम्हें अकेला कैसे छोड़?
Kwa nini kaka yako aondoke peke yako, akuache peke yako wewe?
हर पल, हर सांस लेते वक्त उन्हें
Kila unapovuta pumzi, amini kwamba unavuta pumzi pamoja na kaka yako.
था
Kila unachofanya, amini kwamba uko pamoja na kaka yako. Kaka yako hawezi kukuacha, yuko pamoja na wewe siku zote.
भटक गया है, बस उनका
Nimekwambia naomba ishia hapo. Ishia hapo.
देख रहा है इस विश्वास के साथ।
Naomba uamini hicho ambacho ninachokwambia.
को जिम्मेदारियां उठाएगा।
Tafadhali kuwa makini sana. Jukumu la kuweza kumlinda kaka yako liko upande wako wewe. Wewe ndio mtu wa pekee kuhakikisha kabisa kwamba unanyanyua kila ambacho kaka yako alikiacha chini, unakinyanyua.
अगर तुम हिम्मत हार गए
Na endapo kama utapoteza ujasiri, basi kaka yako ndipo atapoteza maisha. Lakini kama hutopoteza ujasiri, kaka yako ataendelea kuwa hai siku zote katika maisha.
और अपने आप को फिर से खड़ा करो
Kama utasimama alikosimama kaka yako, na imani ya kwamba kaka yako ataendelea kuwa hai siku zote.
के लिए।
माफ कीजिए भाभी,
Kama naomba unisamee sana shemeji. Nisamee.
के लिए भावुक हो गए थे।
Lakini msamaha huu ninayekuomba wewe, ninakuomba kwa sababu ya kitu kimoja.
करेंगे, कसम खाते हैं
Na kuapia na wewe pia.
उनके कातिलों को ढूंढ कर सजा देंगे,
Kwa yeyote yule ambaye alihusika na kifo cha kaka yangu, lazima adhabu aipate.
छोड़ेंगे नहीं।
Sitomwacha.
बस एक बार कोई सुराग हाथ लग जाए।
Na nakuahidi kwa mara nyingine tena, kwa mtu aliyesababisha kaka yangu akavuta pumzi kwa mara ya mwisho, sitomwacha.
आपको क्या लगता है
Hivi unafikiria nini labda?
उस दिन भैया आश्रम से इस तरह अचानक हड़बड़ी में
Unataka kuniambia siku ile wakati tuko ashram kaka aliondoka ghafla kwa sababu gani?
कौन तो आया था?
Nini ambacho kilitokea? Hebu niambie.
Ragini जैन का
Anasema alisababisha kaka yako akaondoka ni Ragini Jain. Ragini Jain? Eh?
मुझे पूरा यकीन है कि वो फोन Ragini जैन का।
Anaambia mimi na imani ile simu alopigiwa kaka yako alipigiwa simu na Ragini Jain.
जब से वो मुझे एक अजीब सा डर सताने लगा।
Toka yule binti alipokuja katika nyumba mimi nilipata wasiwasi mkubwa sana.
ऐसा लगता था कि उसके कदम हमारे,
Inaonekana wakati tumekaa pale katika lile jumba, ina maana kaka yako alipigiwa simu na Ragini Jain. Inaonekana kwamba kulikuwa kuna sehemu wamepanga kukubali, walipanga wakutane. Sielewi ilikuwa ni nini walichokuwa wamepanga.
मुझे पूरा यकीन है
Nina imani
हमारे भैया की मौत Ragini जैन की वजह से
Kifo cha kaka yako aliyosababisha ni Ragini Jainka, hakuna mtu mwingine yoyote. Anageuka
Ragini Jain.
Ragini Jainka. Sasa tunarudi huku upande wa pili.
Prabhat नामधारी की जहां जहां
Bwana, huku upande wa pili mzee mzima ametengeneza picha mbili kwa wakati mmoja, ya kwake pamoja na ya mzee mzima ambaye wanamuita Prabhat Namdari.
और रिकॉर्ड वोटों से जीतूंगा ये इलेक्शन। जाओ कौशलपुर के हर गली हर कूचे पर।
Sasa mzee mzima anajisifia, anasema kwamba sasa angalia hiyo picha na nataka mkaibandike katika kijiji cha Kosalpuri. Dakika zile zile ghafla Vijay aliingia.
आ गया मेरा मोहरा।
Anasema amekuja kijana wangu. Sasa Vijay alivyokuja leo amekuja tofauti na kama anavyokujaga siku zote. Alifika hapa mwanaume.
अरे विजय, लंबी उम्र है तुम्हारी।
Oh Vijay. Hey, una umri mrefu.
तुम्हारी बात कर रहे थे।
Kaka yako alikuwa anakuzungumzia wewe sasa hivi. Ghafla anageuza macho anashangaa picha kaka yake hii hapa.
Prabhat भाई के बलिदान को मैं
Sasa si akaanza kulia kinafiki, akasema roho inaniuma sana ujue.
उनके एक एक सपने को
Anasema mimi na huyu bwana tulikuwa tuna ndoto moja, kila mmoja alikuwa anawania kiti cha ubunge. Unaona sasa? Leo mwenzangu amepoteza maisha, ameondoka, ameniacha mwenyewe. Lazima nimkumbuke popote mahali niliko, lazima niwe naye.
छोटे भाई की पर
Sasa wewe ni mdogo wangu wa pekee ambaye nimebakiwa naye.
आज
Lakini sasa
मैं तुम्हारा बड़ा भाई,
hebu mimi ndo kaka yako mkubwa kuanzia sasa, hebu niambie.
गले लग जाओ।
Niambie mwanangu.
माफ कीजिएगा पंकज भाई,
Naomba unisamehe sana Mheshimiwa Pankaj.
मगर जब दिल जुड़े हों तो गले लगने की जरूरत नहीं पड़ती।
Anasema huna sababu ya kuniita mdogo wako kuanzia sasa, kwa sababu kila mmoja ashakuwa na majukumu yake.
बाकी आपका सम्मान पूरा करते हैं।
Mimi kwa sasa nimeshabeba majukumu yangu na ilinda familia yangu kama jinsi ilivyo.
Pankaj भाई, हमारे प्रभात भैया नहीं चाहते थे कि हम आपके साथ काम करें।
Na unajua mimi hapa nilipo kwa sasa namtafuta mtu aliyemuua baba, aliyemuua kakangu.
इसके बाद
Kwa hiyo mimi na wewe kwa sasa naomba tusitishe mahusiano yote mpaka nitakapompata mtu aliyemuua kakaangu kwanza. Utanisamehe sana. Acha nimtafute muuaji kwanza.
एक बात और,
Kuna kitu kimoja.
हम एक बार रागिनी जैन से मिलना
Unaweza ukanikutanisha na Ragini kuanzia sasa?
चाह दीजिए।
Nikimpata Ragini Jainka kwa sasa ndio atanisaidia nani alimuua kaka yangu. Nipatie Ragini Jainka.
Vijay,
Ambavyo je?
Ragini जैन तो बहुत बड़ी कलाकार,
Anaomba Ragini Jainka, kumbuka alifanya kosa moja kubwa sana.
जब तुम उसे हमारे पास वापस छोड़कर गए,
Unajua ulipomleta tu kwangu na kuondoka.
हमारे वापस आने से पहले वो भाग गई।
Lakini yeye pia alitoroka.
कोई बात नहीं, हम
Lakini usijali, nitamtafuta Ragini Jainka mpaka nimpate.
और हाँ, तुम हमारे साथ काम नहीं करना,
Lakini mimi na wewe tunaweza tukafanya kazi pamoja.
काम पड़े तो बेझिझक।
Tuhakikisha kabisa kwamba hii nafasi ya ubunge naikamata mimi, si ndio?
वैसे
Lakini
अब तुम करोगे क्या विजय?
vipi Vijay? Niambie, unataka nifanye nini juu yako? Vijay alimkata jicho akamtazama.
पहले तो हम अपने भैया के हत्यारे को खोज,
Anasema kabla sija, yani nikifanikiwa kumkamata kaka yangu, yani mtu aliyemuua kaka yangu, hapo ndipo nitatoa majibu ya mwisho. Lakini kwa sasa siwezi nikaongea chochote kabla sijamjua mtu aliyemuua kaka yangu ni nani.
हम वही करेंगे जो हमारे भैया हमेशा चाहते थे कि हम करें। एक रिक्वेस्ट और है पंकज भाई,
Lakini ninaombi juu yako kama
तुम हमसे कुछ भी मांग सकते
omba chochote mimi nitakusikiliza.
में हमारे भैया के नाम का इस्तेमाल मत कीजिए।
Anaambia na kuomba tafadhali, katika kampeni zako usilitumie jina la kaka yangu hata mara moja.
Kaushalpur की
Na wala nisiye nikakusikia siku hata moja unasimama kwenye kile kijiji cha Constant Buru unalitaja jina la kaka yangu katika kampeni zako, utanigusa pabaya. Na kuomba. Yaani piga kampeni zako unavyojua wewe, ila usimtaje kaka yangu. Wala usilizungumzie jina la kaka yangu popote mahali uliko. La sivyo utanigusa pabaya. Alafu mzee mzima anasepa. Sasa kama wewe ni kidume, litaje jina la kaka yake alafu uone dunia inageukaje. Hey, hey. Haya sasa mzee.
ये तो पगला गया है।
Unaona sasa balaa lake?
नहीं तो इससे भी।
Bwana, kumbuka hii ni episode ya 20. Wakapanga njama za kummaliza Vijay mapema kabla hajafika mahali. Sijui itakuwaje.
हो, बाहर आ जाएगा।
Lakini mzee mzima anasema mwache kwanza atoke nje ya geti. Tutajua ni kitu gani cha kufanya. Mwache atoke nje ya geti kwanza, mengine atafuata huko baadaye. Kwa sasa usiwe na haraka naye. Huyu mbona ni mtoto mdogo sana. Hawezi kutushinda huyu, wewe tulia tu. Haya. Bwana, twende katika episode ya 21 tujue ni kitu gani kitakachofuata.
Katika episode ya 21 kuna matukio hapa yanafuata. E bwana, mzee mzima alikamatika akapelekwa kituo cha polisi, lilo faili la mauaji ya kaka yake likawekwa kwenye dustbin. Polisi akatandikwa kibao na binti. Askari polisi akatoa amri ya kwamba yule binti pia awekwe lock up, lakini baada ya binti kuwekwa lock up ndiko babake na binti akafika moja kwa moja kituo cha polisi. Hapo ndipo Vijay anagundua kumbe binti huyu ni mtoto wa chifu minister. Nini kitakachofuata katika episode ya 21? Kimbembe hiki hapa.